Na mtazamaji, NTV imekuwa ikichunguza kwa zaidi ya miezi 4 utendakazi wa taasisi ya kushughulikia maslahi ya watoto maarufu kama Child Welfare Society of Kenya, na baadhi ya mambo tuliyobaini ni ya kutamausha.
Lakini hata kabla ya kupeperusha taarifa yetu maalum ya upekuzi, wahusika walikimbia mahakamani na kupata agizo la kutozuia kupeperusha ripoti hiyo. Na kama chombo cha habari kinachoheshimu sheria za nchi, tulikubaliana na agizo la mahakama na kesi hiyo imesikizwa leo, ambapo agizo hilo limeondolewa na sasa runinga yako ipendayo ya NTV imeruhusiwa kupeperusha ukweli wa mambo katika makala yetu ya Sins of Saviors.
Pamoja na mambo mengine, taarifa hii inaangazia ubadhirifu wa fedha za umma ndani ya taasisi hiyo pamoja na unyanyasaji wa watoto katika baadhi ya makao ya watoto chini ya taasisi hiyo. Kesho saa 1 jioni na saa 3 usiku tutakuletea makala hayo maalum yaliyoandaliwa na mwenzetu Edmond Nyabola, lakini kwa sasa hiki hapa ni kionjo tu.
Ni painful sababu watu walikuwa wanapiga nduru ile.
So these are patients with cerebral palsy.
So all of them are given this kind of drugs. Yes. It's absurd. It's a quack.
All clinics were cancelled apart from that clinic in town that offers funny medication.
These children, are brought here by the CEO, of the Child Welfare Society.
Yeah, that's what CEO Do you have any medical training?
No, this is not under.
Do you have any medical training? But those are medical drugs.
Yes.
Can I go to the toilet?